Na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Miaka mingi iliyopita, michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ilikuwa na timu ya kushangaza iliyofuzu kushindana katika mojawapo ya mashindano yaliyoangaziwa ya michezo. Kwa hakika wangekuwa timu maarufu ya bobsleigh, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wanatoka nchi ya Jamaika, taifa ambalo vizuri halina theluji. Naam, inakuja timu ya bobsleigh kutoka taifa la kitropiki inayoshindana katika tukio la michezo ya hali ya hewa ya baridi. Kweli kama unavyofikiria, hawakushinda medali. Kwa kweli hawakuja hata karibu, lakini walifurahi kuiwakilisha nchi yao. Ngoja niwaambie, hawakuridhika kuingia mwisho. Kupitia mazoezi ya kujitolea, mafunzo maalum, wangeimarika kwa miaka mingi, na ingawa hawajawahi kushinda mashindano ya Olimpiki, wamemaliza mbele ya nchi nyingine nyakati fulani, kutia ndani Marekani, Ufaransa na Urusi. Mpendwa, je, unatokea kuiwakilisha nchi yako ya mbinguni? Unaweza kujisikia kama umeingia katika shindano ambalo huna sifa ya kukimbia, lakini Bwana anakusihi ukae nalo, ufanye mazoezi na uboreshe. Sio tu kukimbia mbio zako, lakini kufanikiwa katika kila eneo linalowezekana. Naam, tunapoanza leo kuingia katika sura ya 4 ya 1 Wathesalonike, Paulo anasikika kama kocha wa timu ya Olimpiki. Atatuhimiza katika juhudi zetu za kuiwakilisha nchi yetu ya mbinguni vyema. Anaandika hapa katika mstari wa kwanza, hatimaye basi ndugu, tunawaomba na kuwasihi katika Bwana Yesu kwamba kama mlivyopokea kutoka kwetu jinsi mnavyopaswa kutembea na kumpendeza Mungu kama mnavyofanya, mfanye hivyo zaidi na zaidi, kwa maana mnajua maagizo tuliyowapa kupitia Bwana Yesu. Hii inatuonyesha kwamba Wathesalonike wanafuata mafundisho waliopokea kuhusu jinsi wanavyopaswa kutembea, yaani jinsi wanavyopaswa kuishi ili kumheshimu Mungu. Sasa Paulo anawahimiza wafanye zaidi na zaidi. Wazo ni kuwa bora zaidi kama Wakristo katika ushuhuda wao kwa Yesu Kristo. Sasa basi, Paulo anatupatia maeneo matatu ambapo tunaweza kuwa bora zaidi katika maisha yetu leo. Kwanza ni eneo la usafi binafsi. Mstari wa 3 unatambulisha hili kwa kusema, hii ndiyo mapenzi ya Mungu, utakaso wenu. Neno lililotafsiriwa utakaso hapa linaweza pia kutafsiriwa utakatifu, kama ilivyo katika mistari ya 4 na pia hapa chini katika mstari wa 7. Utakaso ni neno refu kidogo, lakini kimsingi linamaanisha kutengwa au kutengwa kwa ajili ya Mungu. Wanateolojia wanazungumzia utakaso unaoendelea, yaani kukua kila siku na kuendelea katika utakatifu, kuwa zaidi na zaidi kama Kristo. Ni mchakato ambao hautakamilika hadi tutakapomwona, hadi tutakapokuwa na utukufu mbele zake. Lakini kwa sasa, kama mwanariadha yeyote anayefanya mazoezi kwa bidii kwenye mchezo wake, basi tunazidi kuwa bora kidogo kupitia kujitolea na kujidhibiti. Paulo anaandika hapa kwamba mapenzi ya Mungu kwetu ni kukua, kustawi katika utakatifu siku baada ya siku. Sasa utakatifu sio kuishi bila kicheko au kufurahia chochote, unajua, mambo ya kufurahisha maishani. Utakatifu ni maisha yanayoepuka kutengwa kwa sababu ya dhambi isiyotubiwa. Ile timu ya kwanza ya bobsleigh kutoka Jamaika niliyotaja awali, hatimaye waliondolewa katika mashindano yao ya kwanza ya Olimpiki kwa sababu walifanya makosa fulani yaliyowafanya washindwe. Naam, utakatifu ni kufuata miongozo ya Mungu ili kuepuka kuporomoka kwa maadili.
Kwa kweli hili lilikuwa ni jambo la kibinafsi la Paulo mwenyewe anapoandika hapa, na utia nidhamu mwili wangu na kuudhibiti, nisije mimi mwenyewe nikiisha kuwahubiria wengine nisiwe mtu wa kustahili. Hiyo ndiyo 1 wa Korintho saa 9 na madakika 27. Kwa hiyo sasa Paulo anawaandikia Wathesalonike akiwapa baadhi ya miongozo ya Mungu ya kuishi maisha matakatifu, na hiyo inaanzia hapa katika mstari wa 3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya, kama mataifa wasiomjua Mungu. Paulo anasema hapa tujiepushe na uasherati. Kitenzi cha wakati wa kujiepusha hapa katika mstari wa 3 kinaonyesha dhamira ya kudumu inayoendelea. Unaona, Wathesalonike hawa walizungukwa na kile tunachoweza kuita utamaduni uliojaa ngono, na hiyo ni sawa na utamaduni tunaoishi leo ambapo kuuza kila kitu kutoka kwa magari hadi dawa ya meno kunawekwa katika muktadha wa ngono. Kuna hili msukumo huu usiokoma leo wa kurekebisha kila shughuli ya ngono inayowezekana. Paulo anaiita hapa tamaa mbaya. Kwa maneno mengine, wako nje ya miongozo ya Mungu ya mahusiano ya ngono na watu watatumiana tu kujaribu kutosheleza tamaa zao za ubinafsi za ngono. Kwa hivyo kila mtu hutumia kila mtu, na wacha nikuambie, kila mtu hupoteza. Mwisho, Paulo anatoa sababu tatu za kujiepusha na uasherati. Kwanza kabisa, anasema kwamba dhambi ya zinaa inakaribisha hukumu ya Mungu. Anaandika hapa katika mstari wa 6, Bwana ni mlipizaji kisasi katika mambo haya yote. Kwa maneno mengine, hili si jambo ambalo Mungu analichukulia kwa wepesi. Katika Agano la Kale, uasherati ulileta adhabu ya kifo katika Israeli. Sasa hatuishi chini ya sheria ya Musa leo hapa katika kipindi cha Agano Jipya. Hukumu huenda isishuke mara moja leo, lakini Paulo anatukumbusha kwamba hukumu ya Mungu itakuja hatimaye. Kwa hiyo dunia inakubali kile ambacho Mungu anakikemea na kile ambacho watu leo wanadhani wana haki ya kufanya kwa siri, basi siku moja kitafichuliwa katika hukumu ya haki ya Mungu. Sasa hapa katika mstari wa 7 kuna sababu ya pili ya kufuata mwongozo wa maadili wa Mungu kuhusu uasherati au shughuli za ngono. Anasema Mungu hakutuita kwa uchafu bali kwa utakatifu. Kwa maneno mengine, mwito wako mpendwa, sio kuona ni mambo gani unaweza kufanya bila kukamatwa, ni kufuata kile ambacho Mungu anapendezwa nacho. Hiyo ni maisha ya uadilifu, ubora na usafi wa maadili unapohusiana na watu wengine. Sasa hapa kuna sababu ya tatu ambayo Paulo anaandika katika mstari wa 8. Yeyote anayepuuza mwongozo huu wa maadili, yaani hapuuzi mwanadamu bali Mungu. Hilo ni onyo jingine zito hapa, sivyo? Kukataa mpango wa maadili wa Mungu ni kumkataa Mungu, mbunifu wa maadili. Kwa hiyo leo unapoiwakilisha nchi yako ya asili katika mbio zako za imani, jitahidi kuwa na usafi. Sasa pili, Paulo anawahimiza Wathesalonike hawa wajitahidi katika upendo. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 9 kwamba Wathesalonike tayari wamefundishwa na Mungu kupendana wao kwa wao. Anawasifu kwa kuwa kusanyiko lenye upendo, kanisa linalojali. Hata hivyo, Paulo anaandika katika mstari unaofuata kabisa, tunawasihi ndugu, fanyeni hivi na kuzidi. Hapo unayo tena. Endelea nayo, endelea kufanya mazoezi, fanya vizuri zaidi kama unavyofanya. Kweli, kuna eneo la tatu ambalo Paulo anataka tuwe bora maishani. Tunahitaji kuwa bora sio tu katika usafi wetu wa maadili na katika upendo wetu, lakini pia katika maadili yetu ya kazi. Hapa katika mstari wa 11 Paulo anaandika, tamanini kuishi kwa utulivu na kushughulika na mambo yenu wenyewe na kufanya kazi kwa mikono yenu kama tulivyowaagiza.
Sasa wapendwa, kuishi kwa utulivu haimaanishi kwamba huwezi kuwa na sherehe ya nyama choma nyumbani kwako ambapo wewe na watoto wako mnapiga kelele nyingi. Inamaanisha kuishi maisha ya amani badala ya machafuko. Inamaanisha kuridhika na kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo Paulo anaandika hapa, zingatieni mambo yenu wenyewe, yaani timiza wajibu wako mwenyewe. Kisha Paulo anasema hapa katika mstari wa 11, fanyeni kwa mikono yenu kama tulivyowaagiza. Acha nikuambie, kufanya kazi kwa mikono yako, kukaa na shughuli nyingi ni kanuni ya kibiblia. Sio tu kwamba kazi ya uaminifu hujiruzuku wewe na familia yako, inakuzuia usiwe mzigo kwa wengine. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 12 kwamba matokeo yake ni kwamba mtatembea kwa heshima mbele ya watu wa nje, yaani wasioamini, na hamtategemea mtu yeyote. Kwa maneno mengine, kufanya kazi kwa uaminifu ni ushuhuda mzuri kwa watu wasiojua chochote kuhusu Ukristo. Wao wanakuangalia tu. Unafanya nini? Unafika kazini na una maadili ya kazi ya ubora na uadilifu. Acha nikuambie, utatambuliwa. Jinsi unavyofanya kazi kwa mikono yako, vema, huo ni ushuhuda wa kuvutia kwa makafiri na kwa hakika inaheshimu vizuri nchi yako na Mola wako mlezi. Kwa hivyo wacha tufanikiwe maishani leo. Jinsi gani? Kupitia maisha yaliyo alama ya usafi katika maadili yetu, kwa upendo katika matendo yetu, na kwa kazi ya uaminifu mbele ya wengine. Na kumbuka, huwezi jua ni nani anayekutazama ukikimbia mbio zako za imani leo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.